So whether you vote for Ruto or Matiang'i, you are doing the same thing. Whether you vote for Ruto or Kalonzo, you are voting for the same person. Because their all interest is one. So mimi niwaulize, Matiang'i anaweza weka Uhuru ndani? Nani alikopa trilioni 6 na hatujui ilienda wapi? Si Uhuru Kenyatta? Nani anafund Matiang'i? Ukisikiza Matiang'i saa hii anasema nini? Anasema, "Oh, tutarudisha Linda Mama, tutaleta ile ya Mama Margaret Kenyatta." Hadi anataja Mama Margaret Kenyatta kwa kampeni. So ukitaka kujua agenda unauliza Uhuru Kenyatta. So guys, as I wind up, whether you shout one term or two term, nyinyi nyote muko kwa kikarango moja. So ina depend sisi kama wananchi sasa tujipange tunaenda wapi, kwa sababu hapa kwa Oburu nayo mumenoa asubuhi. Heri hata sisi wenye tuna shout one term, lakini hapa kwa Oburu mnalinga kitu ambayo hakuna. Mimi nawauliza, after election, will Ruto need you?
No. Yes.
No, will Ruto need you guys?
Yes.
Kama alitoka watu wa kura milioni 4, nyinyi watu 700 hamukupiga kura. Nilikuwa nauliza mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na a lot of colleagues from Luo Nyanza. Nauliza, mbona hujapiga kura? Akasema gine wasekao. Sijui ni kusema nini hiyo, ni kumaanisha nini? Ati hii tushapata tayari. Seven of my colleagues did not vote. Na the enigma was on the ballot. Kweli hii ya mtoto ya Sugoi hii, watu wataamuka wapige kura?
Sudi alisema watajaza.
Na wakijaza, hiyo maneno ya kujaza, wakijaza ndio watajua hawajui. Mtu ya kuhandshake hakuna. So wakati wanajaza kutokee vita kama ile ya 207, it was Raila who quelled that vita ya 207 because he agreed that ameibiwa, lakini wacha tu Kibaki achukue. Saa hii sisi ukituibia tutaongoza miti.